Bwana Yesu asifiwe. Naamini umebarikiwa. Karibu katika video yetu ya leo ambayo tunaenda kujifunza kitu kinachoitwa ukombozi na uponyaji. Kama tunavyoelewa, tukisema uponyaji ni kitendo cha kukirudisha kitu au vitu kilichoharibiwa au kuumizwa kutoka katika ile hali ya maumivu na kukirudisha katika ile hali ya mwanzo kama ilivyokuwa. Tukiangalia mfano mzuri, tunaweza kuona mtu ambaye anamiliki nyumba yake binafsi, atakapoiona ile nyumba imeharibika, atahuzunika sana na kutafuta fundi ili aweze kuirekebisha nyumba yake ili irudi katika hali yake halisia. Kwa hiyo yule fundi anachokifanya ni kuirudisha nyumba kunako hali halisia, kunako hali ambayo ilikuwepo hapo mwanzo. Vivyo hivyo kwa Mungu wetu. Mungu anapoona wewe umeumizwa, umekandamizwa katika hali ya maumivu, anakutoa na kukupeleka kunako ile hali ya wewe kujiona mkuu na muweza. Sasa nataka nikwambie kitu fulani. Kama Mungu anataka wewe akutoe kunako maumivu na kukupeleka kunako njia iliyo sahihi, basi anahitaji wewe umwamini yeye na unyenyekeshe mbele zake. Maana utakapojinyenyekesha mbele zake, na Mungu anaenda kufanya njia pasipo na njia, anaweza kukuponya na hayo yanayokusumbua. Tukiangalia ukombozi, tunasema ni hali ya kuhamisha kitu kutoka katika falme fulani kuelekea katika falme fulani. Sasa naomba tuliweke hili vizuri. Tunapozungumzia ukombozi, tunakomboa kitu kutoka katika ufalme fulani na kupeleka katika ufalme fulani. Kama tunaongelea ukombozi wa kiroho, tunatoa roho ya mtu kunako milki ya shetani na kuileta kunako milki ya kimungu ambayo inatoka kwenye kukandamizwa na inafanywa kuwa huru ndani ya milki ya kiungu. Au tunaweza tukasema tunatoa roho ya kitu kutoka kwenye falme ya giza na kuleta katika falme ya kiungu au falme ya nuru. Kwa hiyo kitu kikiletwa katika ufalme wa nuru kinafanyika kuwa huru kweli kweli. Sasa nataka nikwambie kitu fulani. Utajuaje kama wewe umefungwa au umekandamizwa au unahitaji ukombozi? Ngoja nikwambie ndugu yangu, kama umeona wewe umeokoka lakini huna furaha ya huo wokovu ulio nao, wala huoni umuhimu wa huo wokovu ambao umepata, tambua ya kuwa umefungwa kiroho. Kwa hiyo unahitaji ukombozi ili upate kufunguliwa na hizo shida. Hiyo hali ya kukosa furaha ya wokovu itaisha kabisa pale ambapo utapata ukombozi. Kitu kingine, unapotaka kufanya jambo la Mungu lakini haufiki mbali na hilo jambo ambalo unalifanya, unaamua kutoka moyoni lakini huwezi kulifanikisha lile jambo, tambua kuwa pia umefungwa, unahitaji ukombozi ili uweze kutoka kunako makandamizo na kuingia kunako hali ya kukamilisha yale mapenzi ya Mungu ambayo unatarajia yakamilike kupitia wewe. Kitu kingine labda unaweza kama unapenda kujiuliza, yani ni namna gani utajuaje au mtu huyu amefungwa? Utajua tu. Kwa mfano saizi unaweza kukuta binti ana sifa zote za kuolewa, lakini sasa huyo binti haolewi wala hakuna mtu ambaye anajitokeza kumuoa huyo binti. Atambue kuwa pia anahitaji ukombozi, maanake katika ulimwengu wa giza wamemfunga, hivyo hataweza au hawezi kuolewa kwa sababu tu Ibilisi amemshikilia, yuko katika ufalme wa Ibilisi ambao anamshikilia na anamfanya asichomoke vyovyote vile. Bila ukombozi huyo mtu hawezi kuolewa kamwe. Lakini ukiona matatizo yanakuvuta nyuma na unapata shida sana, shida zikuishi, tambua pia ukombozi unahitajika juu ya maisha yako ili uweze kuachana na hayo magumu ambayo yanakushikilia. Ngoja nikwambie kitu fulani. Ili uweze kutoka katika hiyo hali Ya kukandamizwa, ya kushikiliwa, ni lazima ujinyenyekeshe sana mbele za Mungu na umlilie sana Mungu ili huruma zake ziwe juu yako upate kukombolewa. Maanake Mungu anapenda wewe umlilie ili apate kukukomboa. Ukisoma Zaburi 116 mstari wa 5 unasema, Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Kwa hiyo sasa Mungu wetu ana rehema. Kama tulivyosoma hapo Zaburi 116 mstari wa 5 anasema Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Kwa hiyo sasa Mungu wetu ana neema. Kwa hiyo sasa unapomlilia anaachilia neema juu yako, unapata ile haki ambayo unastahili kuipata kama mtoto wa Mungu. Maana pasipo kuipata ile haki huwezi kufika mahali popote. Utahitaji kulia na Mungu ili aweze kufanya jambo katika maisha yako wewe kama mtu wa Mungu. Kama nilivyokuambia mwanzo, ukitaka ukombozi na uponyaji ni lazima uchukue nafasi. Ukitaka ukombozi na uponyaji uchukue nafasi katika maisha yako, ni lazima udhamirie kutoka moyoni mwako. Pasipo kudhamiria, hata Mungu hawezi kufanya jambo katika maisha yako. Hivyo Mungu mwenyewe anahitaji wewe kama mtu wa Mungu unahitaji ukombozi, ni lazima udhamirie, maana ukombozi hauji tu hivi hivi, ila inahitaji wewe udhamirie kutoka moyoni, ndipo ukombozi uchukue nafasi yake. Tunasema ukombozi ni muhimu sana katika maisha yako, maana tukiangalia hata Yesu alikuja duniani ili kutukomboa. Yesu alikuja duniani ili kutukomboa, na ndio maana alikufa msalabani ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Pasipo kuruhusu ile hali ya utayari ndani ya maisha yako, hautaweza kukombolewa kabisa. Kwa hiyo ni lazima ujue kuwa hata Yesu Kristo alikuja duniani ili wewe ukombolewe au mimi nikombolewe. Tunaangalia kitu fulani, ngoja nikwambie kitu fulani. Ukombozi siku zote una gharama. Huwezi ukasema nahitaji ukombozi lakini hauhitaji kugharamia. Lazima ukombozi una gharama. Sasa ili swala la ukombozi ni gharama, tutaenda kuangalia video ambayo tutaweza kuangalia siku nyingine ambayo tutakuwa tumefundisha hilo somo. Kwa hiyo leo tujue tu ukombozi na uponyaji na tujue vitu ambavyo vinashikia kwa umfupi sana. Sasa kama ukombozi ni kitu ambacho unahitaji katika maisha yako, ni lazima kwanza ujue neno la Mungu. Kwa nini tunafundisha neno la Mungu? Tunafundisha neno la Mungu ili ile ngome ambayo imejengeka ndani ya akili yako ipate kuachiliwa, ili wewe uweze kupata huo ukombozi. Ngoja nikwambie kitu fulani. Mfano mzuri, ukitaka uende kuwakomboa labda wafungwa gerezani, hautaweza kuwakomboa wafungwa gerezani hivi hivi, lakini unachotakiwa kukifanya ni kwa sababu wale wafungwa wanalindwa na askari, hivyo ni lazima uondoe askari ndipo wale wafungwa wapate kuwekwa huru. Vivyo hivyo kwa Mungu wetu, akili yako au ngome iliyojengeka ndani ya akili yako ni lazima iondolewe kwanza, na ndipo ukombozi uchukue nafasi yake. Maana pasipo kuondoa ile ngome iliyojengeka ndani ya akili, maana shetani anajenga ngome ndani ya akili yetu ili kukufanya wewe usiweze kupokea ule ukombozi wako, usiweze kupokea ile uponyaji wako. Lakini sasa ile ngome inapoenda kutoka, unapata ukombozi ambao utaenda kukomboa maisha yako kiujumla na utakuwa huru. Na shetani huwa hataki sana uweze kupata neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatoa ngome ndani ya akili yako na kujenga hali ya kiungu na kufanya maisha yako yaweze kubadilika kabisa, mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu fulani. Mtu akishakombolewa huwa anatamani sana kusoma neno la Mungu, kuwasikiliza watumishi wa Mungu na kusoma baadhi ya vitabu ambavyo vimeandaliwa na watumishi wa Mungu. Sasa kufikia hapo, naomba nifikie mwisho wa hii video, ili tutaangalia video nyingine ya siku nyingine ambayo tutaenda kuangalia kitu kinachoitwa ukombozi ni gharama. Mtu wa Mungu, kuwa tayari ili tuweze kufika mahali. Ubarikiwe sana. Asante kwa kuchukua muda wako kuitazama hii video. Naamini itakutoa eneo fulani kukupeleka mahali fulani, na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo la hai. Amen.